Good. Waimbaji wa kiume ni wengi sana na wanafanya vizuri na wengi ni marafiki zangu, tunashirikiana. Wengi sana. Kuna Paul Clement, kuna Goodluck Gozbert, kuna Zoravo, waimbaji wa kiume wako wengi tu, kuna kaka yangu Ambwene Mwasongwe.
Mhm.
Kwa hiyo wako wengi ambao tunaweza tukashirikiana na tuna mahusiano mazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mwaka 2022 ulikuwa nadhani ilikuwa ni kati ya miaka mizuri kwako, na mwaka 2023 umeanza vizuri, tunaona mambo yanaonyesha kwamba utakuwa pia ni mzuri.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm.
Kwa wewe, yapi mazuri ambayo unaweza kuwa pengine umeyaandaa kwa ajili ya watu wanaofuatilia upande wa huduma zaidi?
Mm. Mm. Mambo mazuri kwa sababu kwanza huu ni mwaka ambao ninaachia albamu yangu. Of course niliachia albamu yangu ya kwanza Sitabaki Nilivyo, baada hapo nikaachia singles na EPs kadhaa. Lakini sasa hivi natoa albamu yangu nyingine tena ya pili kwa maana ya albamu ya studio recording. Sababu kuna album pia live recording ambayo nilitoa mwaka jana. So kwa maana ya studio album recording, hii ni albamu yangu ya pili ambayo ninaiachia mwaka huu. Mwanzoni tu mwaka huu na tayari nimeshaachia wimbo mmoja wa Umenikubali kama utangulizi katika hii album. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni album nzima ambayo ninaamini itawabariki watu, itaponya maisha ya watu na kuwaganga moyo, na ninaamini itafanya vizuri. Kwa hiyo nina hilo, lakini pia mwaka huu nina katika mojawapo ya mipango ni kufanya pia live recording nyingine ambayo ni ya watu wote. Sasa ile ya kwanza nilifanya of course kwa ajili ya watu wachache, ilikuwa ni exclusive. This time nataka kualika watu wote, mtu yoyote ambaye anatamani kumuona Joel Lwaga akiwa live on stage na akihudumu, basi hii itakuwa kwa ajili ya watu wote. So watu wataambiwa ni wapi, ni kwa namna gani, lakini hii ni mass event ambayo tunahitaji watu wote wafike.
Okay. Unadhani albamu ya kwanza imewafikia walengwa kiasi ambacho umefikia maamuzi ya kuachia ya pili?
Of course imegusa sana. Nafikiri nimetoa 2017, ni muda mrefu. Nyimbo kama Sitabaki Nilivyo, Yote Mema, nyimbo kama mimi Wadu Milele, Mimi ni Wajuu, ni nyimbo ambazo nafasi nyingine zimegusa maisha ya watu wengi sana na mpaka leo zinaendelea kufanya vizuri. Unajua nyimbo kama Sitabaki Nilivyo ni wimbo ambao umetoka miaka 5 iliyopita, lakini ni kama vile umetoka mwaka jana. Hata ukipigwa leo hapa unaonekana bado ni wimbo ambao bado unaishi. Kwa hiyo zimeendelea kufanya vizuri na mimi zitaendelea kufanya vizuri.
Okay. Tugusie pengine kwenye upande wa ziara nje ya nchi, nini ambacho umekigundua ambacho unadhani pengine utakiongeza kwenye albamu yako inayokuja na hakikuwepo kwenye albamu iliyopita?
Ubora zaidi, namna ambavyo watu pia wanapush kazi zao. Unaona quality inaanzia tangu kazi inapopikwa mpaka inapofikia kwenye usambazaji, na namna ambavyo wanaweza kuengage society kubwa zaidi kuliko ambavyo tumekuwa tukifanya awali.
Okay.
Yeah.
Inasemekana kwamba mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania too expensive kumpata Joel Lwaga, na mara chache sana kumuona hapa nyumbani akifanya shows. Ni vile ambavyo pia kiwango cha pesa sio kivile, labda watu wanashindwa kufikia,
Hapana, mimi sio expensive kaka.
Upatikani lakini kibongobongo.
Nipo napatikana. Si niko hapa leo Giraffe, tumekuja kwa ajili ya event.
lakini mara chache sio kivile ambavyo pia
Yeah, lakini napatikana, lakini wakati mwingine pia of course kwa sababu ya safari nyingi na nini, na namshukuru Mungu kwa hiyo neema, lakini nisiseme kwamba ni expensive. Inapatikana, kuna watu wananipata na ukinicheki basi utapata utaratibu wa jinsi ya kunipata na jinsi ya kufikia. Tunahudumu kwenye makanisa, tunapatikana kwenye events. Last Sunday nilikuwa kwenye event pale Mlimani City pia. Kwa hiyo tunapatikana, lakini kusema ukweli, wakati mwingine ni kule ratiba kuwa nyingi. Ratiba kuwa nyingi, wakati mwingine tunaadimika kidogo na safari za hapa na pale, na Mungu anatufungulia milango na neema angalau ya kwenda kwenye nchi tofauti tofauti. Ni neema tu ya Mungu, lakini hiyo haimaanishi kwamba we are expensive ama kuna namna tunaonyesha kwamba tumekuwa adimu. Hapana, hapana.
ulipata nafasi ya kupewa kushirikishwa kwenye nyimbo ya Barnaba Sayuni ni moja kati ya rekodi ambayo pia imefanya vizuri sana. Labda pengine siku ile ambayo pia Barnaba amekucheck, kwa sababu Barnaba tunafahamu ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava, ulichukuliaje ile
Mimi nafahamiana na Barnaba siku nyingi. Niliangalia trend nzima ya Barnaba. Barnaba ni mtu ambaye hata kabla ya wimbo wangu aliwahi
moja ama nyingine? Wewe unaweza ukawa unatamani kukifanya kupitia wao, labda pengine take yako ni ikoje kuhusiana na tukio la dada zako?
Take yangu kwanza ni moja. Ujue hawa ni watu ambao wana consistency, wanasema wameweza kukaa kwenye hii game tunaita kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ninachojifunza kutoka kwao kwanza ni kuweza kusustain na kukaa kwenye muziki kwa muda mrefu. Umemsikia Rose anasema pale ametoa albamu ya kwanza miaka 20 iliyopita. Miaka 20 sio mchezo bro. Mimi ndo kwanza albamu yangu ya kwanza nimetoa miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo 20 toa 6 ni 14. Kwa hiyo nina kama miaka 14 angalau kumfikia Rose Muhando wa leo. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi ninachojifunza ni uvumilivu, ni kukazana, kufanya juhudi, kutokukata tamaa na kuweza kusonga mbele, kuhakikisha kwamba una stay relevant kwa muda mrefu huo ambao Watu wao wameweza kukaa kwenye game.
Okay. Unatamani labda na nyie sasa waimbaji wa nyimbo za Injili kwa watu wa kiume, mnatamani kufanya kitu kama hiki?
Very, very true. Tunatamani dada zetu wameonyesha mfano na tunatamani sisi wengine ambao tupo tuweze kukiendeleza. Najua waimbaji wenzangu wapo wengi tu wa kiume ambao tunaweza tukakusanyana pamoja na tukafanya kitu kama hiki. Kama walivyosema wao kwamba huu ni mwanzo tu, wao wameonyesha njia. Kwa hiyo sisi wengine ninaamini tunaweza tukafata hapo na tukaendeleza pale ambapo wao wamepaanzisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Na Joel, umekuwa ni mtu wa ratiba ambayo kidogo imebana kwa maana unaenda nje ya nchi na nadhani kwa mwaka jana mwishoni ulikuwa na safari ya nje ya nchi. Ikitokea sasa umepata booking itakuwaje? Na wewe ni miongoni mwa ambao mmeshaahidi utakuwepo kwenye tukio la Pasaka.
Yeah, hizi booking kama unavyosema zinatokea. Ni kama ambavyo sasa hivi naweza kujua mwezi wa 4 nitakuwa wapi, mwezi wa 6 nitakuwa wapi. Kwa hiyo ni mojawapo ya ratiba. So katika hizo ratiba zangu nyingi ambazo mtu anaweza kudhani ninazo, basi na hii ni mojawapo. Kwa hiyo kama kalenda ilivyopangwa, basi ndivyo ambavyo na hii ratiba imewekwa, unless ilitokee jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Hata hizi ratiba nyingine tunazokuwa tumekubaliana za huduma, wakati mwingine yanatokea mambo ambayo ni totally nje kabisa ya uwezo wako, ambao una uwezo, kuna namna una communicate na waandaaji na mnaweza kuschedule. Kwa hiyo unless hakuna ratiba ambayo iko nje ya uwezo wangu, lakini kama ni ratiba ya kawaida ya kihuduma, basi tarehe 9 mwezi wa 4 hiyo ndo ratiba yangu pale Mlimani City.
Okay.
Yeah.
Sawa,